Ikiwa leo ni Juni ya tarehe 14, 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na bila kupoteza muda basi nichukue nafasi hii niweze kualika tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Goma limewaka, Simba mpya ni balaa, ewana wakubaki kusepa wapya hao hapa, wote wameelezwa katika gazeti la Mwanaspoti. Ewana Morrison awapa Kaizer siri ya Nabi na ataja sababu tatu wasauzi waweka mzigo wa kufuru. Ewana tajiri kuibeba Man United jumla, Azam FC kusafisha benchi lao. Na gazeti lingine, gazeti la Nipashe michezo ambao nasema Yanga yatoa msimamo wake Mayele Nabi hawatoki. Ewana gazeti la Nipashe nasema Samia azuia chakula kuuzwa nje ya nchi, wadau habari waona nuru mswada wa sheria. Gazeti lingine ni gazeti la Raia Mwema ambao nasema hatushindani tena, Gor Mahia, Big Bullets, Vipers, Lion Sport. TFF ya mheshimisha Rais Samia Suluhu. Na gazeti la Raia Mwema nasema uwekezaji bandari zito watoboa siri nzito. TRP sasa yachaguliwa kaburi, yachungulia kaburi. Serikali Zanzibar yapigwa mawe. Gazeti lingine, gazeti la Wamachinga ambao unasema Simba atumbuiza Yanga, huu ni Diamond Platnumz. Hili ni gazeti la Wamachinga Sport ambao nasema Saidi Ntibazonkiza abeba tuzo nyingine ya kufungia mwaka. Hii ni tuzo ya Player of the Month. Na Mbeya City ya chapa KMC 2-1 soko 4 kuwania kubaki ligi kuu. Gazeti la Wamachinga sema Dr. Slaa amshangaa Rais Samia, mapinduzi makubwa sekta ya habari. Gazeti la Uhuru michezo nasema Hansi akwepa mtego wa Nabi kuondoka. Gazeti lingine gazeti la Uhuru ambao nasema la Samia ashusha neema kwa wakulima na Majaliwa asema ufanisi uzingatiwe zaidi miradi ya maji. Gazeti la michezo Habari Leo linasema Yanga yafunika tuzo la Samia kutukuzwa. Habari Leo linasema Samia azuia uuzaji chakula nje ya nchi. Kicheko wanahabari. Gazeti la Majira nasema kocha Yanga na jambo msimu ujao kimataifa. Na gazeti la Majira linasema la Samia atangaza neema kwa wakulima, tiba ya nukia vikwazo sheria ya PPP. Gazeti la Mwananchi nasema posho za mafunzo polisi yazua jambo, mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Gazeti la Spoti Leo linasema Spoti Tanzania nasema gumzo hatima ya Nabi. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Mayele mchezaji bora wa mfungaji bora mwenza ligi kuu, Simba yaifunika Yanga kwenye idadi ya hat-trick ligi kuu bara 2022-23. Gazeti la Uelekeo nasema Samia awatwisha mzigo zito machifu nchini, apiga marufuku kuuza mazao nje ya nchi. Gazeti la Uelekeo michezo nasema Nabi awalulu Yanga kuleta makocha wakali zaidi na Simba na Yanga waende mbele zaidi ya kumshukuru Rais Samia pia. Nabi awalulu. Gazeti la Raia Mwema linasema michezo leo Jumatano, kama nilivyosema USM Alger kama Yanga waalikwa Ikulu Alger kule, na Yanga waalikwa USM Alger na wao wamealikwa Ikulu kama Yanga walivyoalikwa na Ikulu huko. Hivyo hivyo. Hili ni gazeti ambalo linanipa nafasi niweze kufunga magazeti ya leo ya Juni tarehe 14, 2023. Na tukutane muda mwingine kama huu. Asante.